Vita ya Israeli na Palestina, nini hatima yake? Je, Biblia inasemaje? Maandiko yanasemeje? Kuna vita ambayo inaendelea leo. Vita hii imepiganwa kwa muda mrefu sana. Israeli na Palestina wamekuwa wakipigana hapa na pale. Nchi hizi zimekuwa na shida kubwa ya kuingiliana mipaka yake. Kwa hiyo kumekuwa na vita ambayo imekuwa ikiendelea daima. Je, maandiko yanasemaje? Nini hatima yake? Vita hii itaisha lini? Vita hii mwisho wake utakuwaje? Na je, Biblia inatupatia mafundisho gani kuhusiana na vita hivi? Kumbuka katika history, taifa la Israeli ni taifa teule ambalo Mungu aliliteua ili liweze kupeleka mausia yake kupitia mataifa mengine yote. Mwanzo wa taifa la Israeli tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 pale ambapo Ibrahim ambaye alikuwa anaitwa Abraham aliitwa na Mungu atoke katika nchi ya Wakalidayo aende katika nchi ya Kanani, na Mungu aliahidi kwamba kupitia huko nchi ya Kanani atatengeneza taifa kubwa lenye nguvu, taifa la wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alimwita Ibrahim Abraham ili atoke katika nchi ya Wakaldayo ambayo ilikuwa ni nchi ya Iraki ya leo, aende katika nchi ya Kanani, huko akatengeneze taifa ambalo litakuwa ni watu wa Mungu, watu ambao watapeleka ujumbe katika dunia yote, watu ambao mataifa yote watamjua Mungu kupitia wana wa Israeli. Na ukiangalia historia yake baadaye hapo kizazi cha Israeli kilipokaa Kanani muda mfupi, baadaye wakachukuliwa mateka wakaenda Misri, wakatumika huko miaka 40. Na baada ya miaka 40 Mungu akaingilia kati, akawatoa katika nchi ya Misri, akaanza kuwapeleka katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Walisafiri kwa miaka 40 kwa shida nyingi kuelekea katika nchi ya Kanani. Sasa katika maandiko matakatifu Biblia inatuelekeza kwamba Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli kwamba ile nchi ya Kanani atawapatia wao, watakuwa wao ndio wamiliki wa nchi ile. Nchi ile ilikuwa inamilikiwa na jamii ya watu ambao walikuwa ni wabaya sana, wanaabudu miungu, watu walikuwa wako mbali na Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua kuwapatia ile nchi wana wa Israeli, na aliwaahidi ya kwamba wakifika kule katika nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nao, wataweza kuangamiza hawa wote wa Filisti, hawa wote wa Palestina waondolewe, ili wao sasa waweze kutawala katika ile nchi. Lakini ahadi hii ilishindwa kutimia kwa sababu ya udhaifu wa wana wa Israeli. Kitabu cha Waamuzi 1 mstari wa 28. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema, kisha ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepata nguvu, ndipo walipowatia hao Wakanani katika kazi ya shokoa, wala hawakuwafukuza kabisa. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameahidi kwamba waende wakawafukuze wale, wachukue ile nchi. Wana wa Israeli hawakuwafukuza wote, wakawaweka wengine kuwa watumwa wao. Na hapa ndipo shida ilipoanzia. Bwana kwa ukamilifu na kwa uaminifu alikuwa ametimiza ahadi kwa upande wake, ahadi ambazo alikuwa ameziahidi kwa taifa la Israeli. Yoshua alikuwa pia amekwisha zivunja nguvu za Wakanani. Yoshua alikuwa ameigawa nchi katika makabila, na wakitegemea uhakika wa msaada wa mbinguni kwamba Mungu atakamilisha kazi ya kuweza kuwafukuza hawa wote wa Kanani ili hatimaye Israeli ikae kwa amani katika nchi ile. Tangu wakati huo wana wa Israeli walikuwa wameonywa juu ya ibada ya sanamu, walikuwa wameonywa juu ya kusujudiwa mungu ya watu wa Kanani.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amewaonya ili waweze kujiepusha na hawa watu ambao walikuwa wana tabia ya ibada za sanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23, Kutoka 23 mstari wa 24 na 25, Biblia inasema kwamba usivisujudie miungu yao wala kuitumikia wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa hiyo agizo la Mungu lilikuwa wawaondoshe wale Wakanani wote na waondoe ibada ya sanamu isiwepo pale, na kwamba wasishirikiane nao kwa ibada kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo walipewa uhakika na Mungu kwamba kwa kadri watakavyokuwa waaminifu mbele za Mungu, Mungu angeendelea kuwafukuza wale Wakanani, kuwafukuza taratibu na kwa uhakika, na hatimaye wangeondolewa wote kabisa katika ile nchi ya Kanani. Ukiendelea kusoma mstari wa 27, Kutoka 23:27, anasema mstari wa 27 mpaka 33, anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Mstari wa 28, nami nitapeleka mavu mbele yao watakaomfukuza Mhivi na Mkanani na Mhiti watoke mbele yako. Mstari wa 29 anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Mstari wa 30 anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameahidi kwamba atawaondoa hawa Wafilisti, Wakanani, hawa Wapalestina wataondolewa taratibu kwa uhakika, ili wasije wakafukuzwa wote kwa muda mfupi. Hatimaye ile nchi kwa sababu ilikuwa ni kubwa na hawa Waisraeli walikuwa sio wengi sana, kwa hiyo akasema nitawaondoa taratibu kwa uhakika, kwa kadri mtakavyokuwa waaminifu, mtakavyokuwa watiifu, kadri ibada za sanamu zitakapowekwa pembeni. Mungu alitoa ahadi kwamba atawaletea utisho hawa Wakanani, hawa Wafilisti, hawa Wapalestina, ili waweze kuondolewa katika ile nchi na hatimaye wakabidhiwe wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameahidi na ahadi zake zilikuwa za kweli, lakini shida kubwa ilikuwa wana wa Israeli walipuuza maagizo haya. Yalirudiwa kusemwa katika msisitizo kupitia Musa kabla ya kifo chake, yalirudiwa pia kupitia Yoshua, yalirudiwa pia na watu wa Mungu, wajumbe ambao Mungu alikuwa amewatuma kwa wana wa Israeli, kwamba ikiwa watakuwa waaminifu, Mungu atawaondoleshea mbali hawa Wapalestina, hawa ambao walikuwa ni Wahiti, hawa Wakanani watafukuzwa mbali na hatimaye ile nchi watapewa wana wa Israeli. Shida ilianzia wapi? Shida ilianza kwa sababu ya uasi wa wana wa Israeli. Pamoja na maagizo haya, pamoja na uongozi wa Mungu, hawa wana wa Israeli walipuuza, wakaanza kuabudu sanamu pamoja na Wakanani, wakaanza kuabudu sanamu pamoja na Wafilisti, wengine wakaoa, wakaolewa nao. Kwa hiyo wakaanza kuunganisha kizazi ambacho Mungu alikuwa ameahidi kwamba hawa watatolewa kabisa. Kwa hiyo wao wakatengeneza urafiki, wakaanza kuwafanya kama sehemu yao. Hapo ndipo shida ilipokuja, na ndiyo chanzo cha vita ya Israeli na Palestina ya miaka yote. Hii ni vita ambayo maandiko yameielezea, na ndiyo maana ni vita ambayo haiishi, inaendelea. Wamekuwa ni maadui. Ni vita inayopigana yaking'ang'ania mipaka ya ardhi.
Wapalestina wanadai kwamba ile ardhi ilikuwa ni yao, kwa hiyo Waisraeli wamewanyang'anya ardhi yao. Kwa hiyo kumekuwa na vita, hawa wamefikia hatua Wapalestina wanajitoa mwanga, wanafanya vita, wanapambana kwa kila namna ili waweze kuchukua nchi yao. Kwa hiyo shida ilikuwa Israeli waliasi maagizo ya Mungu, walishindwa kutimiza mpango wa Mungu wa kuweza kuwaondoa kabisa hawa waliokuwa Wapalestina, na hapo ndipo ikawa shida kubwa na hatimaye ikasababisha mizozo mingi na vita ambayo inaendelea mpaka leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 22 mpaka 25, Biblia inasema, kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. 24 Kila mahali mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Mstari wa 25, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi kubwa za kweli kabisa ya kwamba hawa wana wa Israeli watakuwa na amani tele ikiwa watadumu kuwa waaminifu, ikiwa watadumu kutembea katika maagizo ya Mungu. Shida kubwa ilikuwa ni Waisraeli walimwacha Bwana, wakafanya ibada kwa sanamu, na hawa wana wa Israeli wakaanza kushirikiana na Wakanani. Kwa hiyo Mungu alishindwa kuwaondoa wote wale Wakanani, akawaacha, na ndio ukawa mwiba mkubwa kwao na uchungu mkubwa, na ndio chanzo cha vita visivyokwisha kati ya Israeli na Palestina. Palestina ni kweli ile ilikuwa nchi yao, lakini ni nchi ambayo Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli ili waweze kukaa pale, na kwa sababu wana wa Israeli waliasi, wakashindwa kutembea katika maagizo ya Mungu. Kwa hivyo mpango wa Mungu ukashindwa kutimilika kwa ukamilifu, na hivyo wakabaki kama tanzi, na ndio vita ambavyo vinaendelea mpaka leo. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya pili mstari wa 12. Waamuzi sura ya pili mstari wa 12. Biblia inasema, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya mungu ya watu wa kale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhabika. Kwa hiyo wakamkasirisha Bwana kwa sababu ya miungu hiyo ambayo Mungu alikuwa amewakataza. Kwa hiyo wakatia unajisi, na kwa sababu hiyo ndio maana mambo yakachafuka, mipango ambayo Mungu alikuwa ameipanga ikashindwa kutimilika. Walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao. Ukisoma Zaburi 106:35 anasema walijichanganya na hao mataifa na wakajifunza matendo yao. Kwa hiyo hapo ndipo sasa mpango wa Mungu wa kuwaondoa kabisa hawa wa Kanaani, wa kuwaondoa kabisa hawa ambao walikuwa ni wenye nchi pale, ulishindwa kutimilika kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni kwa upande wa wana wa Israeli. Walishindwa kuwa waaminifu katika kuitetea ahadi ya Mungu, katika kutembea sawasawa na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo shida kubwa ilianzia hapo, kwa sababu hawa wa Kanaani wakaendelea kuabudu miungu yao na wakaendelea kukua katika ile nchi, na ndio vita ambavyo havitakoma, vinaendelea siku kwa siku, kwa sababu shida moja, wana wa Israeli walikataa kutii maagizo ya Mungu, walikataa kufata mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa amewaelekeza, amewaagiza. Kwa hiyo shida kubwa, tanzi ikawa kubwa, na hatimaye ndio vita ambavyo vinaendelea mpaka leo. Wakanani hawa wa Palestina wanaendelea kudai ya kwamba hii nchi ni yetu. Kwa hiyo hawa Waisraeli wanatunyang'anya. Kwa hiyo Waisraeli nao wanasema nchi hii ni Mungu ndiye ambaye alitupatia, kwa hiyo ni nchi yetu. Kwa hiyo hivyo ni vita ambavyo havijaisha, vinaendelea mpaka leo. Cha msingi tutafanya nini? Vita hivi tunaona pia Amerika, Marekani inaingilia kati ikimsaidia pia Mwisraeli, lakini pia Irani nayo inajaribu kuingia hapo kuleta chokochoko kwa ndani zaidi. Kwa hiyo hii vita pia ina mipango mikamilifu katika kuandaa dunia kwenda katika serikali moja, ibada moja. Nini kitatokea mbele yetu? Endelea kufuatilia masomo haya, utatambua vizuri ya kwamba tunaishi wakati gani na kwa nini vita hii haiishi, inaendelea daima. Je, itaisha lini? Nini hatima yake? Maandiko matakatifu yatatupatia ujumbe mzuri kwa nini tuko katika dunia hii. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie Bwana, tuzidi kulielewa hili somo, na zaidi sana tuone hatari ambayo inaendelea katika dunia hii. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.